Naitwa Clement Mhina Charles, nina umri wa miaka 30, naishi Bagamoyo kwa sasa. Mimi ni msanii wa kujitegemea na pia nimesoma chuo cha sanaa.
Hawa ndio warembo wa siku. Warembo wa siku ya leo ni warembo matata, matata kabisa. Tutachanganyikiwa tusijue ni nani wa kumchagua.
Mimi naitwa Naheeda Abdallah, nina miaka 24, naishi Kinondoni, lakini pia kazi yangu ni utangazaji ama uandishi wa habari.
Yani, I'm glad hujanichagua kwa sababu nimepata taarifa kwamba hujanichagua na kuna mtu ambaye wewe umempenda na umemchagua. Kwa sababu kwanza ungenichagua sijui ingekuwaje. Kwa maana vitu vingi mimi na wewe hatuendani. Yani binafsi sijakukubali na nimefurahi kusikia kwamba na wewe hujanikubali.
Yaani muda wote tuliokaa ndio iko kitchen.
Nini sasa iko?
Katufanya watoto.
Tumeganda, kiza kinazidi kuingia.
Ndio shemeji huyo. Sisi tunakuwa na shemeji kama huyo.
Nashindwa kuelewa mtu mwenyewe ndio tunakaa tunamsubiri muda wote.
Anatuletea chocolate za nini?
Lakini nashukuru hujanichagua. Maana hata ungenichagua tusingewezana. Pia nampa hongera na hongera kwako pia kwa uliyemchagua. Nawatakia maisha mema. Hongereni.
Clement.
Bana, Clement. Waje mzee wangu. Shwari. Bana, karibu sana. Ni mimi ndo napokea. Sijui kaning'oa mimi wewe. Mambo.
Pokea kwanza.
Na mimi nipokee au vipi?
Mambo.
Niambie.
Safi.
Mama, mzigo.
So ningependa kufahamu, yani actually unajua mimi nishai kuumizwa sana katika mahusiano. Yaani wanaume wamekuwa yani ni watu wa kunitenda kila siku, kuumizwa na vitu kama hivyo. So ningependa kufahamu labda ushaikuwa katika mahusiano.
Ya kweli nilishakuwepo kwenye mahusiano na mwanamke wa kizungu.
Hey.
Yeah.
Okay.
Lakini sasa kutokana unajua kacha zetu na kacha zetu ni tofauti. Alafu pili unapoenda nchi wenzetu kama mwanaume una kazi imetokea tu mzungu akakupenda, kwa Mungu utaenda kukaa ndani.
Kwa nini?
Utaosha vyombo. Sasa huna kazi nchi za watu, unafikiri kama ni kwa Waswahili.
Kwani si kuna fursa zingine huko nje?
Fursa inategemea umeenda labda ujue lugha yao.
Cha kufanya wewe ufanikiwe katika maisha yako. As long as you know what you are doing inatosha. Mimi I'll support.
Mimi nimekuelewa vizuri. Kuhusu swala la mavazi, mi nakwambia tu nikutoe hofu kutokana na utapokuwa karibu. Wewe mwenyewe utakuwa unachagua tu leo mtu wangu avae nguo gani. Kwa hiyo mimi utakuwa bwana leo vaa hii baba.
Hapana, hapana. No, it's okay.
Kidogo tu.
Leo ni ya kwanza mimi mwenyewe naona aibu.
Hapana. Una aibu. Sasa aibu ya nini?
Tumeweza kuongea mambo mengi sana na amenielewa na amekiri na kubadilika kuwa vile ambavyo mimi nataka. Although ni hard kwake kwa sababu kashazoea kuishi maisha yale. Najua akafanya kwa sababu yuko real, lakini pia kanikubali the way nilivyo. So I appreciate that.